Naam, umefika wakati wa kukuaga pia siku hii ya leo, lakini kama kawaida siku ya Ijumaa ipo kazi ya kazi ni kazi. Kwa hiyo ujasiriamali umechangia pakubwa katika jitihada za kuimarisha uchumi wa taifa, huku wengi wakijiajiri angalau kuhakikisha kwamba mkono unafika kinywani.
Na kwenye makala ya juma hii ya Kazi ni Kazi, Fredrick Muoki anamwangazia Anthony Makola ambaye amejikaza kisabuni kukuza biashara ya uchapishaji nembo.
So dakta mpenzi mtazamaji, na karibu katika makala ya Kazi ni Kazi. Kumbuka kwamba katika ulimwengu wa sasa ubunifu ni mojawapo ya mbinu ambazo zimekumbatiwa na wengi angalau kujipatia riziki ama kutafuta kipato chao cha kila siku. Na katika makala ya juma hili tutakuwa tunasemezana na mmoja ambaye amejitosa katika biashara ya uchapishaji nembo katika jiji kuu la Nairobi. Karibu kwenye makala ya Kazi ni Kazi. Hebu mwanza jitambulishe, alafu tupe tu historia kidogo kuhusiana na hii biashara yako.
Okay, kwa majina ni Makola Musila, a graphic designer. Hii kazi nimefanya kuanzia 2019 kufikia sasa hivi. Kazi iko na challenge. So like mtu akitaka kuanza kazi kama hii, kuna vitu unafaa kukuwa navyo. Kama unafaa kukuwa na machine, machine ni kama desktop. Unafaa kukuwa na plotter. Plotter ni ile tunatumia kukata hizo majina. So na kuna heat press. Heat press ni ukishamaliza kukata jina unafinya, ndo sasa inakuwa iko printed kwa t-shirt.
Kwa nini ulijitosa katika biashara kama hii?
Graphic designer mostly tuna deal na vitu kama hizi branding. So kwa branding hiyo ndo job yenye naweza fanya saa hii, ndo maana nikajiingiza kwa hiyo kazi. Mtu maybe anataka kuanza biashara kama hii, unafaa kuwa maybe na pesa yenye unafaa kukuwa nayo, tuseme around 150,000 to buy a machine, hizo machine zote zikiwa tatu. Then sasa kuna material. Material unaweza nunua kidogo kidogo, si lazima ununue kubwa, kidogo tu yenye inaweza kufanyia kazi. So kwa kazi yangu nafanya branding general ya kila kitu, nafanya t-shirt, nafanya vikombe, nafanya hata business card, nafanya posters na vitu zingine mingi.
Tunaelewa kwamba katika biashara yote kuna ile misimu ambayo biashara hukuwa imenoga kwa sana na wakati mwingine biashara iko chini. Hilo ni jambo ambalo linashuhudiwa katika biashara kama hii.
Na kwa biashara kama hii lazima tukuwe na challenge kama hiyo, lakini sana sana msimu wa ligi ikianza tunakuanga na kazi, ikiisha kunatulia. Pia kuna wakati mwingine, wakati wa kampeni tunakuanga na kazi kwa sababu ya kuprint hizo maposters, flyers. So kazi inakuanga, lakini zikiisha bado kazi inatulia.
Hebu sasa tuonyeshe kazi inaanzia wapi hasa. Amekuwa ni Anthony Makola ambaye amejitosa katika biashara ya uchapishaji nembo katika jiji kuu la Nairobi, na kama ulivyoona hivyo KBC kazi ni kazi. Hadi makala yajayo juma lijalo, lakini Anthony Makola anakumbusha kwamba
mboka ni mboka, Shukrani.
bila shaka.